Mnaoana for 17, 18 years and then unakuja kudiscover bwanako amekuwa akiuza picha zako za uchi, anauzianga wale Wahindi, na for like 5 years hujawahi jua yeye picha zako wakati mnafanya lile tendo anachukua zile picha, kumbe ameweka CCTV zile ambazo zimejificha pale bedroom kwenu, na pale kwa bafu ameweka CCTV nyingine ambayo ina record mpaka wale watoto wenu ambao ni teenies, ina record and then hizo video anazisanya, anaziedit, anarudi kuwarushia Wahindi ambao wanamlipa kichele fiti every week, anapata 20,000. So for a month ana earn something like 80,000, na ndio pesa inawafeed pale nyumbani, na ndio pesa inalipia watoi shule school fees. Alright. Karibu kwenye Tales Tea Room 254, nyumbani kwa Amazing Confessions and Amazing Secrets. Kwa majina kamili najulikana kama Titus Lusega, nikiwa producer wa hii kipindi ambacho nakisikiza. Mtu wangu uko aje? Team Gulf pom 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 pom, mko aje? Team Strong, Team Diaspora, Team Diaspora, Kenyans in Diaspora, mko aje? Alafu wazito wenyewe Kenyans ndani ya inji inakuaje? Asanteni sana kwa kunipea support kila wakati mtu wangu, tunazidi kwenda tena sana, tunazidi kuchimba. Kama huja subscribe, this is the correct moment. Mtu wangu kimbia pale kwenye subscription, ipige mazee, tuweze kusongesha subscription yetu. Okay? Tulihama kule, tumeingia hapa, tumebebana nayo moja kwa moja juu kurusha kwenda tena sana. Mtu wangu nakukaribisha, na leo hii nakuletea confession na kubeba moja kwa moja, sikubebi kimwili na kubeba kiakili na kutoa all the way from Nairobi City. Kila wakati headquarter ni Nairobi City, na kutoa Nairobi City na kupeleka mdogo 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 hadi maeneo ni ya Juja, on your way to Thika. Adoa Thika, Thika kohana atia. Hapa ndipo confession yetu inaenda kutokea. Tunampata jamaa mmoja ambaye anajiita kama Raf, ama nitaipea jina kwa in full ni Rafael. Na kabla tuanze, hebu tumsikie Rafael. Alikuwa amenitumia ujumbe mfupi ikiwemo ni voice notes kadhaa, mambo ya kutisha isee mtu wangu. Koshua tu uko sawa, keti chini, relax. Kama kuna kachai, kama kuna kakahawa, mtu wangu kunywa, and then bila shaka tulia, manake na kutafutia hii. Where is this? Where is this? Where is this? Where is this? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko hapa na ni ndefu tena sana, ndefu tena sana. Kuna iko hapa ya kwanza, voice note ya kwanza iko kitu 14 minutes, ya pili iko kitu 26 minutes. Ya kwanza, wacha message ya kwanza inasema kwamba Titus, niulizie watu wako, nahitaji ushauri. Mke wangu anataka to divorce and as we speak watoto wangu hawanipendi. Alafu akatuma voice note. Alright? So si tuingie moja kwa moja mpaka kwenye story niweze kukupea riba ambayo vitu zingine aisee huwa nasikia zinakuwa trauma, vitu za kuweza kukutraumatize, lakini bila shaka niko hapa, nilikuambia lazima niweze kuwasilisha na niweze kukuletea confession uweze kuzipata. Alright? Okay. Kabla nianze, nahitaji mtu wa kunipea ground mahali tutakuwa tukifanyia more stories. Kama mnajua mko na open space somewhere cool, mimi nitawapea advert hapa kwa show, nitawapea advert ya bure na nyinyi mnipe space niweze kufanyia stories. Tales Family, watu wangu, kuna mahali kama kuna mahali within Nairobi, tap namba ndio hii nimekuwekea hapa, idungie, bila shaka tutakuwa tukiongea. Rafael almaarufu Raf ni baba wa watoto wawili ambao ni teenies, mmoja ni miaka 16, mwingine ni miaka 14. Wamefatana kweli unyo kwa unyo. Akona mke ambaye ni mrembo tena sana, Mungu kambariki. Wamekuwa kwa ndoa miaka 18. Miaka 18. Na hapa jamani, utayasikia makubwa ambayo ni ya kushtua. Mambo mengi yanafanyika huko nje. Alright, basi tuingie ndani ya Juja on your way to Thika Town. Hapa ndipo Raphael anaishi na familia yake. Raphael amekuwa akifanya mambo ya IT katika kampuni moja ambayo nitaibana kwa majina, na aliweza kupoteza kazi yake mwaka ni wa 2020. By that time Raphael alikuwa amekaa kwenye ndoa yake. Ndoa yake aliweza kuihalalisha na akaweza kufanya harusi na mke wake mpendwa, na bila shaka wakawa kwamba nyumbani ni watu ambao wameweza kuhalalisha kila kitu. Basi mwaka wa 2020 ni mwaka ambao COVID ilikuja na ikaweza kufanya watu wengi kupoteza kazi, ikiwemo ndugu yetu Raf ambaye pale kazini kwa ile kampuni Raf alikuwa na side chick ambayo walikuwa na work naye katika ile kampuni. Basi ile kampuni wakati COVID ilianza waliweza kutoa watu wote, ikakuwa kwamba watu wa work from home na watu wengine wakaweza kuachishwa kazi kabisa, manake kampuni ilifika mahali na ikaweza kuisha kabisa. Ni ile kampuni ambayo inafanya kazi za kila siku, ikipoteza siku hata moja, mbili, tatu, kwa kweli inakuwa ni hasara kwa ile kampuni. Hapa ndipo ambapo ndugu yetu Raf alikuwa na side chick ambaye walikuwa wamekaa na yeye. Jinsi anavyosema kwa zile voice note zake, anasema kwamba huyu dem hawajakaa naye ule mwaka wa 2020 ama 2019 ama 2018. Walianza na huyu side chick wake mwaka ni wa 2017. Okay. So all the way from 2017, 2018, 2019, 2020 ikifika, walikuwa wamekaa kwenye relationship yao miaka kama minne. Hiyo ni miaka ngapi? Miaka minne, right? So hapa after COVID kukuja, ikabidi kwamba hawatakuwa wakikutana na ule side chick wake, na at the same time ikawa kwamba Raf alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejisevia pesa for some time, na wakati ambapo walienda nyumbani ikawa kwamba ile pesa alikuwa akitumia kidogo kidogo. Basi alikuwa amemzoesha sana ule side chick wake pesa, ikawa kwamba wakati huu side chick wake hana pesa, itakuwa kwamba ana depend kwake nani? Ana depend kwake Raf. Nakumbuka kwamba Raf ako na familia, ako na mke na ako na watoto ambao wanamtegemea. Basi mke wake Raf anafanya kazi ya biashara ndogo ndogo pale nyumbani, manake Raf alikuwa amefungulia duka ndogo la kuweza kuuza electronics, hizi vitu za simu. Raf anasema kwamba wakati kazi iliisha, ilibidi kwamba ile pesa ambayo alikuwa amesave ndio alikuwa akitumia na ule side chick, at the same time anatumia na wife wake, at the same time anatumia na watoto wake. Wakati huu ilifika point wakaweza kupanga na side chick kwamba watafute kazi za online. Nakumbuka kwamba ule wakati kazi za online mingi, kampuni mingi zilikuwa zimeweza kufunga kule, wanafunzi kule majuu wakawa wamefunga, lakini kuna kampuni ambazo hazikuwa zimefunga. Hapa ndipo ndugu yetu Raf anakuja kukutana na rafiki yake mmoja ambaye alikuwa na makao pale India. Alikuwa anafanya kazi pale India, lakini Raf hakuwa ule rafiki yake mwanaume ni kazi gani alikuwa akifanya. Kuna wakati ambao aliweza kumfungukia akamwambia kwamba mimi kazi zangu mingi nazifanyanga online, lakini hakuambia Raf ni vitu gani ambavyo yeye hufanya online. Basi ikawa kwamba huu ndio wakati ambao Raf anakuja kumwambia kwamba COVID imeweza kuharibu kila kitu, huku hakuna kazi online, kazi zimeweza kupungua. Basi akamuuliza naweza pata kazi ya online pale India? Akamwambia yes, unaweza pata kazi ya online hapa India ambayo utakuwa ukifanya tu ukiwa pale nyumbani, bila shaka tukiwa huko tunapokea. Akaweza kumwambia kwamba Rafu anasema kwamba ule rafiki yake alimwambia kwamba kuna kazi ambayo ni ya online, lakini hii ni ya kazi ambayo ni hatari tena sana. Akamuuliza ni kazi aina gani? Akamwambia kwamba kazi ambayo iko pale online ni kwamba, kumbuka kwamba pale India kuna sehemu ambayo mambo ya kudanga, wasichana wa kudanga wanatoka nchi mingi sana ikiwemo Afrika, ambapo wengi wanatoka East Africa, wanatoka Kenya, wanatoka pale Uganda, Tanzania. Speak of East Africa, wasichana wengi wameweza kutoka hapa East Africa wakaenda pale India. Ndiposa mnaona mpaka kuna documentary zingine, ukiingia pale BBC kuna documentary ambazo zinaonyesha wasichana wakiweza kufanyiwa visa na visanga vya unyama. Hata zingine umeweza kuzisikia kwenye Tales by Titus za 254, umeweza kusikia wasichana ambao waliweza kutoka Kenya wakaingia pale India kwenda kufanya ile kazi ya kudanga, na wakifika kule wanakutana na wale ambao ni Nigerians ambao wamejituma pale kuweza kufanya tu vitu ambavyo ni vya dark world. Alright? So ndugu yetu anamwambia kwamba ni aje hapa India, kazi ambayo ipo, mi kazi ambayo nafanya mimi, kuna wasichana ambao mimi huleta kutoka Kenya, huleta kutoka East Africa, wanakuja hapa na sisi hufanya photography na sisi hufanya mambo ya kuweza kupiga picha za uchi na pia kuchukua sinema za uchi. Utanikubalia niweze kuziweka katika lugha ya Kiswahili, manake nikiweka katika lugha ya Kiingereza kidogo itakuwa itaweza kunipiga ile ambayo ni strike, na sitaki tuweze kufika pale. So ikawa kwamba anamwambia pale India kazi ambao wanafanya ni kuweza kumake sure kwamba wanachukua picha za uchi za hawa wasichana na at the same time wanachukua video zao wanaweza kuuzia wale mabombe, wale wahindi mabombe ambao wanapenda kununua picha za uchi. Na unajua kwamba wale wasee kwa upande wa kukebol na kwa upande wa kuangalia zile sinema za ngwati wanapenda sana jamaa wetu wa Kihindi pale India. So akamwambia Raf, hii ndio kazi ambayo ipo, unaweza tafuta wasichana pale Kenya, we ukuwe utengeneze nyumba moja ambayo utakuwa ukifanyia zile sinema. Unaweza tafuta BNB ambayo utakuwa ukifanyia zile sinema na zile picha unapiga unaziedit vizuri, zina color gradiwa, and then pia video unaipiga video safi ina color gradiwa, and then unaiload unaiweka kwa ile ambayo ni how do you call it, inaitwa the drive, unaiweka kwa Google Drive, unatuma kama link zinaenda, na zikifika kule, ule jamaa ako na link ya wale Wahindi ambayo anafungua zile link, anaanza kutoa zile video, anaanza kuuza. Yeye anapata commission yake and then the rest of the money anakutumia. Basi Rafa akamwambia of course tunaweza fanya. Ule jamaa akamuuliza uko na mademu? Rafa akamwambia hapana, sina mademu, niko na demu. Lakini yule jamaa akamwambia demu, si wewe nakujua uko na bibi? Akamwambia hapana, niko na side chick ambaye nimekuwa naye kwa miaka kama 4 5 ambayo tumekuwa pamoja. Basi Rafa anasema kwamba ananiaminia, nitaenda kuongea naye tuanze hii kazi, maanake hakuna kazi kabisa. Raf wanasikizana na jamaa wake, wanakubaliana. Jamaa anamwambia kwamba ukipata dili ikiingiana niambie, bila shaka nitakusaidia hapa India jinsi ambavyo tutaanza ku earn pesa. Jamaa anatoka moja kwa moja anamwambia ule side chick, anamwambia ni aje, kuna jobo imetokea pale India na hii jobo naweza taka tushare na wewe, utapenda nikishare na wewe? Side chick wake anamwambia of course, mi nakuaminia, ni job aina gani? Jamaa Rafu anamwambia ni job hatari kidogo, tuna risk maisha yetu. Ule demu anamwambia kwamba kama tuta risk na kuna do, basi niko tayari kufanya anything sababu ya cheda. Demu anakubali, anamwambia ni aje hapa hivi, hii job imepatikana India, inatakikana tutakuwa tunapiga picha zetu za uchi and then tunapiga sinema and then zile sinema na ziedit, tunazifanya nini, tunazisukuma wapi? Tunazisukuma India. Basi demu anamkubali, anamwambia ni sawa, lakini anamwambia kwamba, anamwambia Raf ni aje, kabla tuweze kupiga hizi sinema tuweze kutafuta ile ambayo ni ile mask, tuweze kufunga mask kwa uso tusionekane. Basi wana agree na inakuwa ni hivyo. Basi wanaangalia pesa yenyewe walikuwa wamebakisha. Ndugu yetu Raf anaangalia amebakisha something like 150 Gs ama kitu karibu 180 Gs. Wanaenda wanatafuta nyumba BNB, wana set up BNB. Wakiset up ile BNB wanarudi wanaenda wana install small tiny cameras kwa ile nyumba. Moja inawekwa kwa TV, kwa ile screen ya TV wanaweka moja pale. Wanaingia bedroom kwao ambapo watakuwa wakipiga zile sinema, wana set up zingine moja kwa wardrobe, ingine wana set up kando ya kitanda, such that zile kamera zinapata all angles ambazo ziko kwa ile bedroom, at the same time pale sitting room.
Na ni zile kamera ambazo zina shoot hiyo time, zina shoot mpaka pale 4K. Basi wanasikizana na demu wake na side chick wake, inakuwa ni aje waanze job immediately. Rafa anachukua simu anapigia ule msee wake India, ni aje bro, deal imeingiana. Ule jamaa wake wa India anamwambia good, I wish you all the best. So chenye kipo akampea instructions jinsi ambavyo watakuwa wakishoot zile video na quality na size ambayo itahitajika. Ikawa kwamba zile video wakishoot, video isipite more than 3 minutes. Okay? Na picha ikipigwa ikuwe ile ya Instagram size. Unaelewa? Nikikwambia Instagram size, wengi ambao mko kwenye mitandao unaelewa. Anamwambia zile picha basi anapewa dimensions za picha na anapewa dimensions za video. Video kama kawaida atapiga video mbili, moja itakuwa ile ambayo ni ya kusimama horizontal na vertical. Vertical ye mwenyewe alikuwa anajua venye wanaenda kufanya. So ule jamaa akamwambia kwamba hizi video kuna site pale India ambazo wao hu upload, na zile site ni very private. Zile site zinakuwa accessed with only Indians ambao wako India. So hawa wanafanya kwa ile mtandao ambao wewe huwezi access without VPN, huwezi access. Manake wanasema kwamba ni mtandao ambao umefungwa tu pale India peke yake. Alright? So ndugu yangu Raf na demu side chick wake wakaanza ile kazi. So Raf anasema kwamba nilirudi nyumbani nikaambia mama nimepata kazi ya online ambayo nitakuwa nikifanya, na sometimes nitakuwa nikifanya ile job so that nyinyi watu muweze kupata nini, muweze kupata food. At the same time hawa watoto tuanze kuwatafutia shule school fees, ndio wakiweza kurudi tukue tumesha balance vitu. Sitangoja kampuni iweze kuturudisha because huenda inaweza kosa kuturudisha. Rafa anasema bibi akakubali, akamwambia sawa, wewe anza kazi, kama umepata kazi ya online I wish you the best. Bibi akamuuliza pesa ngapi? Akamwambia itakuwa approximately, sometimes tutakuwa tunapata 50,000, 70,000 depending on a job ambayo nitakuwa nimefanya. Bibi akampea ruhusa. Raf akaanza sasa kutoka, anaenda kwa wapi? Kwa ile BNB. Na kule BNB ule dem akawa kwamba wameshasikizana, side chick wameshasikizana na Raf, washasikizana kwamba tunaenda kuanza nini? Tunaenda kuanza ile show. Another instruction kutoka kule jamaa wa rafiki yao mwenye ako India akamwambia kwamba kutakuwa na vitu ambavyo mtakuwa mkifanya pale. Kama ni video, kutakuwa na vitu ambavyo vitahitajika. Kama kutakuwa na msichana, kutakuwa na video ambazo zitakuwa zinahitajika. So itakuwa kwamba mna shoot tu ati ni kucable kucable alafu mnatuma z. Kutakuwa na vitu ambavyo vitakuwa vikihitajika. Vitu ambavyo vitakuwa vikihitajika, some of them ni kwamba watahitajika kukuwa na vile vitu ambavyo ni vya kuweza kuwaridhisha, kumridhisha mwanamke. Sitaki kuziweza kuziweka katika lugha ya Kizungu. Kutakuwa na vitu ambavyo vya kuweza kuridhisha nini? Kuridhisha mwanamke. Wewe utakuwa ukivitumia, sometimes utakuwa ukivitumia na hutakuwa ukitumia nini? Utakuwa ukitumia mwili wako, utakuwa ukitumia vile vifaa. Ikiwemo kwamba kukuwemo na nyundo, alright? Kukuwemo na hizi ambazo ni zile za kina gadgets, kukawa kukuwemo na zile ambazo zinaitwa dididididi, hizo zikuwemo, na kukuwemo na zile mishipi za kufunga mwanamke. Manake wale wanapenda sana wakiona mwanamke amefungwa mshipi kwa shingo anavurutwa, na kuwemo na nguo pia. Kutakuwa na nguo ambazo watakuwa wakivalia, nguo za kiaskari, miniskirt, anavaa kofia ya kiaskari avae. Akapewa masharti tu. Anasema kwamba katika ile list yenye yule jamaa alimtumia kulikuwa na masharti ambapo zile vitu zilikuwa zimepangwa kabisa, vitu kama 20 demands ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ile video, na akaambiwa kwamba kwa vile vitu vyote, kila video ambayo unatuma utakuwa una make sure kwamba kama ni part 1 and part 2 mna act pale, mna make sure kwamba ipo. Basi akamwonyesha ule side chick wake, side chick akampea do, akaenda akabuy costumes na zile vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika. Wakaingia pale kwa BNB, ikawa kwamba siku ya kwanza ndugu yetu anasema kwamba walianza kuact asubuhi saa 4, walikuwa wanamaliza usiku saa 6. Je, walikuwa wanafanya nini pale ndani? Walikuwa wanaangalia ile list, vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika, wana sample kila moja, kila moja, kila moja, kila moja. Siku ya kwanza ndugu yetu Rafa anasema kwamba ali make sure kwamba zile vitu ambavyo vilikuwa vimeandikwa hapo almost 20 to 22 vitu ambavyo vilikuwa kwenye demand vyote Alijaribu na ule mwanadada zote akawa na shuta na shuta na shuta na shuta na shuta. Anasema kufikia saa 6 saa 7 usiku ndio alikuwa ameanza kuedit na kuweza kuzicompress na kuziweka pamoja, na by asubuhi alikuwa ametuma links kama 10 kumtumia ule jamaa. Ule jamaa alipoipokea anasema kwamba ule jamaa alicheka, akamuuliza, "Ah, Raf, umeleta hizi zote, kwa nini umetuma links mingi hivi? Nilikuambia kwamba kila siku act kama ni video mbili, 3 minutes, 3 minutes with different styles and different things, huwezi tuma hivi vyote." Basi pale Rafa anasema kwamba akawa amechukua idea, ikawa kwamba sasa ni kazi imeanza. Alright, moja kwa moja tuingie kwenye kazi. Basi ikawa kwamba kila wiki au kila juma, Monday, Wednesday and Friday usiku, Friday usiku watakuwa wakienda live, maanake ule jamaa atakuwa akiwatumia link, wanajoin ile link, wanaenda live kule wapi? Kule India. Mtandao unarusha kutoka all the way kutoka Kenya, unarusha India, huko ndio wanaenda kuwatch. Alright, wao wanashoot hapa, wako na link, wameshaingizwa kwenye ile mtandao wao wanasukuma wapi, video zao zinaonekana live, kama ile za kina zinaitwaje zile za online zile, unasukuma kule, hakuna mtu ambaye anaweza watch kama hana link wapi ya kule upande mwingine wa India. So anasema kwamba kila Friday walikuwa wanapiga live ya kitu 2 hours, na hiyo ndio ilikuwa siku ya kutengeneza pesa. Ile live ikipigwa, ilikuwa kwamba kila live mkipiga, wale Wahindi walikuwa na njaa kwenye ile platform, na wakijaa walikuwa wanawatolea nini? Wanawatolea do, wanawatolea do, wanawatolea do, wanawatolea do. Na kwenye ile video ambayo mnaenda live, ni vitu ambavyo mnafanya pale, ni vitu vya ajabu sana. Mara mnaingizana zile manyundo, mnagongana nini, mambo mengi sana ambao walikuwa wanafanya kwenye zile live. Na wakitoka kwa ile live moja, anasema kwamba live peke yake kabla ya kuweza kulipwa pesa nyingine ambayo ni ya kuweza kujoin tu ile link, kabla ujoin ile link kulikuwa na pesa ambayo ulikuwa unatumiwa. Alright, so akitumiwa link kulikuwa na deposit ambayo alikuwa anapewa something like 10,000 Kenyan shillings. Akisha join, wakianza watagiftiwa, na wakigiftiwa pale gift itadepend na nini ambacho mmeweza kufanya kwenye show yenu. So wakaanza kugiftiwa zile gift nzito nzito. Anasema sometimes wangeweza kumaliza show wako na something like 20,000, 30,000, that is Friday. So ule jamaa wakimaliza alikuwa anamtumia another 10,000. So kuingia live peke yake na kucomplete ilikuwa 20,000. And kwa ile live mtapata watu ambao watakuwa wakiwa gift, because kwenye ile link ulikuwa unaweka details zako za payments. Alright? So ikawa kwamba wameanza kuzoea, wakapiga vida mingi sana na huyu side chick wake. Ikawa kwamba Monday na Wednesday ni wakati wa kurekod, na hivi vyote akirekod atatoka kule Tuesday, atarudi nyumbani aedit, ashinde pale akiedit, asubmit. Wakienda pale washoot Wednesday, Thursday atarudi nyumbani aedit, wasubmit. Basi pesa ikipatikana ikitoka kule, ile pesa ikitoka kule ilikuwa inatoka ikiwa pesa mingi. By the end of the week walikuwa na pesa mingi tena sana. So hiyo pesa ikikuja wanagawana na huyu side chick wake. So ikawa kwamba sasa ni kazi imeanza. Anasema kwamba ilipofika mwaka ni wa 2021 hakuhisi tena kuweza kurudi job. Ikawa kwamba hii ndio kazi. Watoto wanaporudi shule sasa, ikawa kwamba amesave kiasi cha pesa, na hii pesa ambao wanafanyia hivi vitu akipata anampelekea mke wake, at the same time akipata anaekea watoto wake kwenye account, na zingine akipata analipia watoto wake insurance yao ya masomo na hali yao ya afya. So mama hajaijua, wife wake hajui. Wife wake hajui kwamba bwanangu anafanyanga vitu gani. Yeye hupiga picha za uchi na vida sinema za uchi ambazo anatuma kule nje. Hakuwahi jua siku hata moja. Anasema kwamba angemaliza vile, anakuja anamchukua mke wake, wanaenda vacation, anawapelekea vacation, wanaenda wanakaa kule, kwa kweli wanafanya mambo mengi pamoja. Akitoka kule familia imefurahi, akose kujua kwamba bwanake pesa ambazo wanatumia pale nyumbani, bwanake alikuwa anauza uchi wa mwili wake. Makosa. So mwaka wa 2021 ikawa ndio kazi, side chick wanafanya vile. Naye side chick Rafa anasema kwamba alikuwa amepiga ile ambayo ni shindano, au alikuwa amepiga zile ambazo ni ma family planning ambazo zinapiga kama miaka 5.
So pale hata wangeweza kufanya nini? Manake anasema pale walikuwa wanakunywa sometimes, wanavuta bangi, ikafika mpaka level wanatumia mpaka maviagra. Unajua huwezi perform pale hiyo time yote na una mpaka maviagra sometimes kidogo itazima. Can you imagine uko live na engine inazima? So wangetumia mpaka madawa za kuweza kuwa boost. Alright? So mwaka wa 21 wakapiga, mwaka wa 22 wakapiga, mwaka wa 23 wakapiga. Ikawa kwamba biashara imenoga. Kila mwezi huyu jamaa anaingiza more than 80,000. Kila mwezi anaingiza more than 80,000. Na hii 80,000 ni ile yake ambaye ameweza kuchukua, lakini akiweka yote pamoja plus ule side chick wake walikuwa wanaingiza something like 140,000 depending on nini ambao ameweza kufanya katika ule mwezi. Ikawa kwamba sasa biashara imenoga wapi? Pale India. COVID ikaisha, wao wakakataa kwamba hawarudi kazini. Ile BNB now, let's go to the BNB. Kumbuka kwamba ile BNB wakati ambao hawaperform wanakodisha watu wengine. Alright? Na wakodisha watu wengine, kumbuka kwamba zile hidden cameras bado zina run. So walikuwa na advantage sometimes, akaambia yule jamaa tuko na advantage, watu ambao wanaingia kwa hizi BNB still kuna wenye tunapatanga video zao venye wanafanya. Ikawa kwamba wananasa video mpaka za makastoma ambao wanakuja kuchukua hii BNB kuweza kukuja kulala ndani. Na hata siku moja kuna video ambayo iliweza kuleak na ikaleta shida sana ya msanii mmoja ambaye anajulikana tena sana. Ili leak akose kujua kwamba ilitokea wapi, na ikaleta vita mingi sana kwa mabloggers wakaweza kupost, ikawa ni kitu ambacho kikajulikana sana. Anasema kwamba yeye ndio mmoja aliweza kuleak ile video. So ikawa kwamba wanapata mpaka extra za hao wengine, because wakipata video za watu wengine pale kulikuwa na bonus. Kulikuwa na bonus ambao walikuwa wanaongezewa. So kukiwa na advantage uweze kupata kule kwingine, kunakuwa na bonus. Ukiona hizi zenu inakuwa ni kawaida. Ikiwa kama utapata customer akikuingia kwa hii nyumba waanze kufanya vitu pale sitting, waingie bedroom, ikawa ni bonus. Mwaka wa 2023 ikawa kwamba wakaangukia deal moja kubwa tena sana. Siku moja wakienda live, kuna mtu alikuja akawa gift, na aliwa gift pesa mingi tena sana. Ni kama kwamba huyu mtu alikuwa customer wao wa muda mrefu, ama alikuwa fan wao wa muda mrefu. Siku moja ikawa kwamba ule fan wao amekuja kuwa gift pesa ndefu tena sana. Rafa anasema hiyo ndio wakati alikuja akapata ule fan amewatumia almost 300 Gs kwa akaunti yake ya bank. Na ile 300 Gs wakiwa live pale, ule jamaa akawaambia kwamba angalieni akaunti yenu, nimewatumia almost 300,000 nyinyi ambao mna perform hii kitu, nimefurahia mchezo wenu. So ile pesa ilipoingia, Rafa anasema hapa ndipo alikuja kukosea. Wakati pesa ilikuja, ilikuwa kwamba wagawane katikati na side chick wake. Rafa anasema kwa kweli, Titus, nilikosea. Nilichukua 200,000 na 100,000 nikampea side chick. Kumbe ile 50,000 ilileta shida, ni kama side chick aliweza kukasirika. So ile kukasirika ikawa kwamba side chick alihepa, akamwambia kwamba sitaweza kufanya hii kazi. Kama ni hivi unanipiga chwara chwara, pesa zinakam alafu unaniondoka, unanitoka, basi sitaendelea na kazi. Akabembeleza sana ule side chick. Ikafika point side chick akamwambia kwamba leo hii usiponirudishia hiyo pesa nita double ifike 100,000 na utanirudishia at the same time nitaenda kuembarrass, nitakuembarrass kwa wife wako na watoto wako. Basi pale Rafa anasema kwamba akaanza kumbembeleza side chick. Ikafika point side chick ameanza kumtishia na mwambia kwamba sasa sitaki ile 100,000, nataka mpaka 200,000, pesa yote yenye ulitumiwa nazitaka. Kama sio hivyo, kumbuka kwamba niko na evidence ya kuweza kushow your wife kwamba hivi ndio unafanyanga ndio wao waweze kukula. Rafa anasema kwamba huu ndio wakati ambao ulikuwa mrefu tena sana kwa maisha yake. Anasema kwamba ilianza kumtraumatize akiweza kuifikiria jinsi ambavyo familia yake itaweza kupokea news kwamba yeye hufanya hivi vitu, ikawa kwamba anahisi ikiwa nzito katika moyo wake. Basi kwenye akaunti yenye alikuwa nayo anasema kwamba Titus, nilichukua 200,000 yenye nilikuwa nimepewa nikamrudishia ule mwanadada na nikamwambia kwamba tuweze kuachana, na kwa kweli ikawa kwamba wameachana. Nyumba ile BNB ni Rafa alikuwa analipa.
Ikawa kwamba imebakia kwa mikono yake Raf. Raf akaamua hii nyumba sitoi cameras, chenye kipo nitaanza kuacha wageni wakiingia ndani. Na ikawa kwamba wageni wanaingia pale ndani, zile video bado zinarekodiwa, na zikirekodiwa anapata ile bonus, lakini sasa hana mtu wa kwenda naye live. Ataenda kufanya na nani? Hana mtu wa kufanya naye kwenda naye zile live. Manake sio rahisi tu aweze kumwambia msichana yote tu kwamba kuja tuweze kufanya video fulani hivi, na katika umri wake mtu atamfikiria huyu mzee itakuwaje. Hapa ndipo Raf aliamua wacha niende nyumbani, na ile ushenzi wake na ile roho ambayo sio ya utu, Raf alienda akainstall cameras kwa nyumba yake. Alienda akainstall cameras kwa bedroom yake. Bedroom kwenye matrimonial bed kwake kwenyewe alienda akainstall. Anasema niliweka kwa ile nyumba yangu, niliweka kamera 4. Both corners aliweka kamera 4 bila mama kujua, zile hidden cameras. Kumbuka kwamba wanaishi kwa nyumba ambayo ni self-contained, so nyumba ambayo ni standalone. So juu iko na ceiling ile ambao. So amefix kwa zile kona, alienda akafix cameras. Akarudi kule kwa bafu, akaenda akafix another 2 cameras. Alright? Je, unafikiria anazifix aweze kufanya nini? Akaamua basi hapa, wakati ambao anafanya lile tendo la ngono na mke wake, zile kamera zina record. Basi hapa akarudi kwa nyumba. Rafa anasema kwamba alikuwa sasa amerudi kwa nyumba, amegeuza mke wake sasa kuwa kama ndio kitoweo. Anasema kwamba hapa nyumbani alikuwa anafanya vitu vya ajabu, mpaka kuna siku moja mke wake akamuuliza, bwanangu, kwani siku hizi kwani umebadilika? Ilifika point ndugu yetu akaanza kutumia madawa ya kuweza kujiboost, kujisukuma ndio aweze kufanya vitu extra. Hapa mke wake hakuwa kwamba mbona bwanangu amefika level anafanya vitu kama hivi. Alright? Ndugu yetu bila huruma alienda kwa zile cameras ambazo ziko pale kwa ile choo. Jamani, zile cameras zilikuwa zina record wale watoto wake. Watoto wakiwa kwa bafu wanaoga, wanacheza, wanafanya nini. Kumbuka kwamba kuna mtoto mmoja ni watoto wake wakati walikuwa 16 and 14 ambao walikuwa wamegrow, saizi wamekuwa watu wakubwa. Jamani, jamaa alianza kuwarekodi wale watoto wakienda kuoga, anachukua picha za uchi wao, anachukua picha at the same time anachukua video, anaanza kuzicompress, anaziweka pamoja, anaziweka kwa ile kama kawaida tu venye alikuwa akitumia ule jamaa wa India anamtumia. Siku moja ule jamaa wa India akamuuliza, na nimeona watoto wadogo hapa, vipi? Nimeona Wahindi wanapenda hizi za watoto wadogo, kwani kunaendaje? Kunaweza patikana wengine? Ndugu yetu Rafa anasema kwamba Titus, bila huruma, nilienda nikaongeza cameras zile za chini pale kwa bafu. Anasema alienda akaongeza zile za chini, sasa aweze kupata all angles ya juu ya chini. Watoto wakiingia pale kwenye bafu, kamera zinachukua chini na zinachukua juu, so unakuwa kwamba uko na shot mbili at a go. Ikawa kwamba Rafa anasema kwamba sasa nikawa napata angle fiti. Akarudi kwa bedroom yake akaweka ile kamera ya chini, sasa pia za juu anapata all the four shots, akiwa na ile shot ingine ya chini moja ambayo inachukua safi. Alikuwa anamgeuza bibi yake, anamtoa kwenye kitanda, akaleta mpaka vitu vya ajabu pale bedroom, akamwambia mke, nataka unifanyie hivi, unifanyie hivi. Mke naye jinsi alikuwa anampenda akawa anamfanyia vile, akamnunulia vitu ambavyo vilikuwa vya ajabu, akamwambia mimi napenda ukivaa hivi, tukifanya mapenzi ukiwa hivi, mimi napenda ukiwa na nguo fupi hivi, napenda ukiwa na nguo ya ndani, napenda ikiwa hivi. So mke akamfanyia kila kitu, lakini mke hajui kwamba bwanangu kuna video huwa ana record. And can you imagine, anasema kwamba every time akimaliza kila asubuhi alikuwa anafurahia, manake asubuhi atapata zile video ambazo ni za watoto wake, amepata za mke wake, anaziweka pamoja, za watoto anaziweka kando, inakuwa ni filamu ambayo ni 3 minutes anaiweka kando, ya mke wake anaipata tena anaiweka kando. Lakini kumbuka kwamba sasa haizi enda live Because pale kwa live lazima kuwa attentive na kuweza kusikia watu wako venye wanataka wafanyie nini, hangeweza kwenda. Sasa hapa akawa ni kwamba ana record, anazicompile, anatuma. So hapa kicheli ikawa imeshuka kidogo, haikuji venye ilikuwa inakuja pale kwa live, because pale kwa live alikuwa anapata zile mabonus. Hapa anapata only pesa ambayo ni ya only for videos and pictures ambazo ametuma. Kumbuka kwamba kule kwa BNB bado ako na ile simu yake, ako na uwezo wa kuweza kuona watu ambao wanaingia kwa ile BNB yake. So kule anazinasa live hapa kwa simu yake, anazidownload, anaziedit, inakuwa ni bonus. Ikawa kwamba anasema kwamba Titus, nilikuwa natuma video kwa wiki, ningeweza kutuma video kama 12. Na katika zile video 12 kuna za watoto, kuna za mke wake, kuna za makastoma wake. Alright? So ikawa kwamba biashara pia imenoga. So mke hajawahi jua kwamba kuna cameras ambazo mzee wake amemwekea kwa bedroom yao, na hakuwahi jua kwamba kuna cameras ambazo jamaa wake ameweka pale kwa bafu ambazo zinawanasa watoto wao. Ikawa kwamba pesa zikikuja, mke wake wana celebrate, at the same time watoto wanasoma vizuri, kila kitu kinafanywa, kila kitu inakuwa complete. Wakose kujua kwamba pesa ambayo wana celebrate ni picha za uchi wao zinatumwa, video za uchi wao zinatumwa wapi? Kule India. Ikawa kwamba kule India wanajulikana sana kuliko venye wanajulikana wapi? Kuliko venye wanajulikana back in the country Kenya. Siku moja jamaa yetu akawa ana shoot kwamba ile usiku anafanya lile tendo na mke wake, lakini mke wake kidogo akamuuliza, mbona umezidisha sana hii kitu unaifanya sana, imekuwa kwamba tunaipiga sana, mbona unafanya hivi? Mimi kidogo nataka kubreak, nimechoka. Jamaa aliweza kumbembeleza mke wake kabisa. Mke akamwambia hapana, no, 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 umefanya sana. Ikawa kwamba sasa ni zile picha za uchi za watoto ambazo anatuma sana. Kumbuka kwamba ule demu ambao waliachana naye bado angali na machungu juu anajua kwamba Raf bado anaendelea na ile biashara. Siku moja ule demu akapigia Raf, akamwambia Raf, mimi sijai kuachilia kwa roho yangu, uliniwestia time yangu. Mimi nataka kumkuta mke wako na nataka kumpea the truth what you doing in life, asifikirie kwamba unafanya kazi za online. Na kwa kweli alivyomwambia vile, jamani, kumbe ule mwanadada alikuwa na footage zao pia, mambo ambayo alikuwa anafanya alikuwa amezieka. Siku moja Rafu anasema anaona mke wake amekuja kwa nyumba, anashindwa nini kinaendelea. Kumbe ule mwanadada walikutana na mke wake, manake alikuwa anamjua, akamuinform kwamba kaa rada na bwanako anafanyanga biashara ambayo ni chafu, lakini hakuweza kumpea nini, kuweza kumpea zile footage na hizi vitu zenye bwanake anafanya, lakini anamwambia kwamba bwanako anafanya vitu vichafu. Hivi ndio mke anakuja kumwambia baadaye. Basi ule mwanadada akarudi akamwambia kwamba Raf, nimekutana na mke wako, so jua kwamba chuma chako kimotoni. Hapo ndio Raf alianza kuwa na uoga, akaanza kushindwa kwamba mke wangu anajua kitu ambacho kinaendelea, lakini akiwa pale mke hakuwa anaongea, mke ameanza kunyamaza, ameanza kuwa mnyamavu, anashindwa nini kinaendelea. Kumbe bibi ashajua kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini akose kujua kwamba kuna kamera ziko pale nyumbani, lakini anamchunguza chunguza huyu mume wake anafanyanga nini. Naam, siku moja jamaa wetu alijikoroga. Kumbuka kwamba huwa anakuwa na ile laptop, ako na ile Google Drive ambayo akimaliza zile video zake huwa ana load, anazieka. Akawa amechukua ile laptop yake ameiweka kwenye stima. Laptop yake ni ile ambayo ukiweka kwenye stima inaweka moto, lakini moto unapopotea ina hibernate screen. So ndugu yetu akawa kwamba ameweka laptop, ana render na kuweza kuzicompress zile video ili aweze kutuma.
Video kama anasema zilikuwa video kama 20 of them. Akiwa ameweka ile laptop yake kwenye stima, stima zikapotea. What next? Ni laptop ikarudi ika hibernate. So ime hibernate, bado inatuma lakini haijazima kabisa. So yeye wakati alikuja kuangalia akafikiria kwamba laptop yake imezima, manake hakuna stima. So akafikiria kwamba labda ilizimika, haikuwa na moto enough ikazimika, kumbe ilikuwa ime hibernate. Rafu anasema nikaacha laptop yangu nikaingia kwa bafu kwenda kuoga. Mke wake alikuwa pale kwa nyumba, alikuwa anapika pale jikoni. Stima zikarudi. Akiwa wapi? Akiwa pale kwenye bafu. So yeye akaendelea tu kuoga polepole polepole, juu anajua kwamba laptop yake imelock. Shetani akitaka kukutenda, jamani, atakutenda jua likiaka, na hadi ikifika mida ya wanga, shetani atakupeana tu. Jamaa yetu ako pale kwa bafu anaoga, anaoga, anamaliza, anajipanguza vizuri, anavaa shoti yake kidogo na vest, atoke pale aende akae. Alipotoka kurudi pale sitting room, anamkuta mke wake analia makosa. Da! Akashindwa mke wake nini, mbona analia? Akiangalia akapata laptop imefunguka. Wakati stima zilirudi, ile laptop ikapata moto, ikarudi ikafunguka. Akapata kwa ile WhatsApp ya ule jamaa iko pale kando, na pale kando kuna video ambazo zina load. Kumbe mke alikuwa amefungua zile video. Kumbuka kwamba aliambiwa na ule side chick kwamba mchunguze mume wako, kuna biashara chafu ambayo hufanya. Huu wakati amepata chance na kuweza kuaccess ile laptop, akapata zile video ndio zina load. Akiangalia, kumbe alikuwa ameenda ameona video za watoto wake na ameona video zake wakiwa na mzee. Da! Pale ndani kulikuwa na video za customers ambao wako kule kwa BNB zinalodiwa ndio ziweze kurushwa wapi? Ziweze kurushwa India. Mke wake akaanza kulia. Mke wake akamuuliza, to be honest, ni hivi umekuwa ukifanya? Nilikutana na msichana akaniambia amekuwa side chick wako, na akaniambia vizuri sana nikuchunguze, kuna kitu cha ajabu ambacho unafanya kwa maisha. Sikujua ni hivi video ambavyo unafanya, na sijui ni wakati mgani ambao huwa una record. Rafa anasema bibi yake aliweza kumsomea, watoto hawapo, watoto wako shule. Rafa anasema aliona aibu kwa mke wake, akashindwa muombe msamaha au amwambie nini, lakini Rafa alirudi akamwambia, jueni kwamba tangia nipoteze kazi kwa ile kampuni yenu, ile kampuni yetu, mpaka wakati huu, to be honest, mmekuwa mkikula, mnakunywa, mnalala. Pesa yote ambayo nimekuwa nikitumia, jamani, zimekuwa ni sinema au filamu na picha za uchi wangu pamoja na uchi wenu. So mjue kwamba school fees ambayo watoto wanalipiwa shule, zote bills ambazo mnapata katika hii nyumba huwa ni video zenu na video zangu huwa nauza. Mke akabreak kabisa, akalia aibu, akose kujua zile video zimefikia akina nani. Akamuuliza, mbona hukuwahi niambia hili? Tungevumilia hata kidogo kwa ile biashara yenye tuko nayo. Jamani, tungeweza kuwekeza kwa ile biashara vizuri. Ningejua ungeniambia, tungeweza kufanya kitu kingine. Sio kwamba kuchukua video za watoto na video zangu tukiwa kwenye mapenzi. Jamani, unaenda kunianika na kuanika watoto wetu uchi wao nchi zingine. Da! Ikawa kwamba mke anamwambia Raf, imefika mwisho, sioni nikikusamehe, sioni nikikupea another chance kwenye maisha. Umeniaibisha, umeaibisha watoto, na kwa hilo mimi nitataka divorce. Alright? So as we speak, do you think ndugu yetu wako na mke wake kwenye ndoa? Kitu kingine, Watoto walikuja kuambiwa na mama yao kitu ambacho baba yao alikuwa akiwafanyia. Akawaambia kwamba mujipange, mkishtukia mmeona video yenu mahali fulani, jueni kwamba ni baba yenu aliweza kuziweka kwenye mtandao. Watoto wakaanza kudevelop chuki kwa baba yao. Da! Ikawa kwamba chuki imeingia ndani ya familia yake Mr. Raf. Leo hii Raf anauliza, ambaye unamtazama, unafikiri angemwambia mke wake angemkubalia? Anauliza, anaweza ambiaje mke wake akose kuitisha ile divorce, hataki kuachana na mke wake? Na je, atafanyaje ndio watoto wake wazidi kumpenda tena venye walikuwa wakiishi? Atafanyaje ndio familia yake imwamini tena? Anasema kwamba hana kitu kingine kwa miaka 4, miaka 5, 6 hajakuwa akifanya kitu kingine, amekuwa akifanya hii kazi na ndio imekuwa ikiwalisha. Leo hii akiacha, watoto wake watasoma? Leo hii akiacha, je, watazidi kuwa na maisha mazuri pale nyumbani? Manake familia yake alikuwa ameset standard ya juu. Wakose kujua kwamba ile standard inawekwa na zile sinema au zile picha na zile video za uchi wao wa familia yake. Nini ambacho umeweza kujifunza kwa stori ya leo? Niko sure kwamba kuna kitu ambacho umeweza kujifunza. Pale kwenye comment section tukutane, itakuwa nzuri pia tukiweza kudiscuss. Jamani, kuna confessions zingine mimi husikia, kuna zingine mnanitumia hadi mimi mwenyewe naogopa kuzileta hapa, zinakuwa ni za aibu. Okay, lakini bila shaka ndaisikiza niweze kuipitia, alafu ni sample vizuri, alafu ni scan vizuri na niweze kuirelease towards macho yako. Alright? Asante sana watu wangu, nawapenda. Imekuwa so amazing. Kama huja subscribe, subscribe. Na kama kuna confession kama yake Raf, this is the correct moment. We always say we listen, we hear, but we don't judge. Yes. Okay. Asanteni sana watu wangu. Tunapomaliza mwezi wa 10 na wahitaji. Kama uko pale, watu wengi mmekuwa mkikuja inbox yangu mnasema, "Titus, when is that event?" Nawaambia nimewapea siku za events. So tunaingia pale mwezi wa 10, tunaingia pale Samburu. Chukua nambari yangu ya simu nimekuwekea hapa, bila shaka. Starting next month tunaweka till, tunaanza mchango. Journey to a million bob tunaianza next month. Will we afford? Asanteni sana watu wangu, nawaaminia, najua kwamba tuta afford. Okay? Si niseme hivi, tukutane kwenye next episode. Kwa heri.